Naitwa Gaston Sele, mimi ni comedian. Ndio mara ya kwanza kwa comedian kupata tuzo, na mimi kama mimi niwape pongezi sana kwa wale comedian waliotangulia, maana mimi ni chipukizi, lakini napenda kutoa pongezi kwa wale comedian waliotangulia, ikiwemo wale walioshinda zaidi kama Leonardo. Kuna vitu ambavyo anaviongea, ni mchekeshaji, lakini kuna vitu anaviongea vina stick, vina maana vinaingia kwenye akili za watu. Yaani nikisema anafundisha ni kama anachekesha, lakini anafundisha. Tukisema kwa upande wa ndugu zangu wakina Ndaro, wakina Said Said waliotangulia, wakina Koi Mzungu, ni haki yao kupata, let's say ni haki yao kupata zawadi ya ushindi. Na pia Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa Tanzania, na anatuchukua sisi kama wachekeshaji, yani anatubeba, kwa kifupi anatubeba. Kwa hiyo sisi kama chipukizi tukizidi kukaza buti, ni zawadi vile vile tutazidi kuzipata endapo ikitokea nafasi nyingine kama ilivyotokea juzi. Mungu amtupe mja wake. Panapo majaliwa, mimi nikiendelea kukaza buti nitamfikia Leonardo, nitamfikia Ndaro, na watakuwa ni kama walimu kwangu. Kwa hiyo mimi nalipokea kama ni wazo ambalo ni zuri. Pia tumshukuru Ommy Dimpoz kwa kuja na hichi kitu, maana comedian kwa zamani, comedy kama comedy ilikuwa ni kwamba hata kwenye Bongo Movie ni kwamba ni wale watu ambao wanachukuliwa wanaweka kwenye mageti, lakini siku hizi comedian ni kama, yani ni kama biashara, umeona. Kwa hiyo naona imechukuliwa kiukubwa zaidi. Kwa hiyo ni kama jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuona sisi kama comedian kama ni chachu ya jamii inayotuzunguka. Samia, yani nikianza kumzungumzia ni ana vingi vya kuzungumzika. Kwanza ni mama yetu, umeona. Alafu pili anatubeba sisi kama comedian. Alafu sio comedian tu, ni mtu ambaye anaangalia kila sehemu, sio kwa upande wa michezo, mipira, umeona. Kwa hiyo nikisema nimzungumzie Mama Samia, yani anastahili sifa zote, yani maana yake. Yaani kwa kifupi ukitaka kumzungumzia ni mama ambaye anauvaa uzazi. Yaani ni mama ambaye anauvaa uzazi kwenye jamii. Hatubagui. Yaani maana yake ni kwamba anatubeba sisi kama sisi kwenye jamii yote, yani inayotuzunguka. Kwa hiyo Mama Samia ukiweza kumzungumzia utamzungumzia vingi kwa uzuri. So hamna ubaya ambao anaufanya mama yetu. Nzia kiukweli nimeanza mwaka 2008. Kipindi hicho nipo namchukulia kama Kanumba kama role model wangu, yani maana yake ni kwamba nikimwangalia na wish natamani nijue kwa kama Kanumba, nikiangalia zile maigizo yake, the way anavyochukulia watoto kama ni kama chachu ya kuigiza nao. Kwa hiyo mimi nikiwa naangalia vile kipindi hicho mimi nasoma, ni kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbe nimekuja kujua kama Kanumba nilikuwa ni kama njia, kumbe kuna watu wengine zaidi ambao wanakuwa role model. Kwa hiyo the way nimekuja kuona kuna mtu mwingine nimekuja kumuona juzi Clam Vevo anajitahidi, yani nikimwangalia hivi akanichukulia ikawa ni kama chachu ya kumwangalia yani. Yani kuna mwingine Tex Dula nikimwangalia hivi naona kama ni watu ambao wana expire. Kwa hiyo nikajikuta sasa nikaja na kitu changu ambacho kinaitwa Jichanganye. Kwa hiyo Jichanganye nilivyokuja nayo kidogo ndio ikaanza kunivuta kwenye tasnia. Jichanganye, jichanganye, jichanganye. Lakini kwa namna moja nyingine hii Jichanganye mimi nilivyoiona mimi kama mimi itanifikisha mbali zaidi. Mimi kama mimi ninavyoiona Jichanganye, maana watu wengi ninavyozungumzia Jichanganye, watu wengi wanajichanganya, watu wanajichanganya kwenye mahusiano, umeona? Watu wanajichanganya kwenye something, yani sijui nisemeje. Na ndio maana nimekiona hichi kitu kwa namna moja au nyingine, mimi kama mimi Jichanganye imenipeleka mbali zaidi. Japo nimekuja na vitu vingine sasa hivi, vichekesho vingine vya chini chini hivi, japo bado sijafahamika, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unaambiwa tasnia ni mdogo mdogo, ukisema uipeleke kwa kasi ni tatizo. Kwa hiyo nimekuja mdogo mdogo hivyo, mdogo mdogo, nafikiri nitafika. Mimi kama mimi sina haraka ya tasnia, bali naamini kama Mwenyezi Mungu kanipangia kwamba ipo siku utakuwa mchekeshaji bora, utakuwa mwigizaji bora. Yaani Mwenyezi Mungu yeye ndo mpangiliaji yoyote. Sanaa kama sanaa kwangu mimi itakuja kwa baadaye, na imani kabisa itanipa ugali. Kama sasa hivi ishaanza kunipa ugali kidogo kidogo, mimi sanaa ishaanza kunilipa kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo mimi kama sanaa naichukulia kama ni sehemu ya kazi yangu. Yaani maana mtu anavyoichukulia sanaa, mimi nikimwona mtu anachukulia sanaa ovyo, Huwaga namkalisha kwanza chini na muelekeza nini maana ya sanaa kwanza. Mtu anapozungumzia sanaa, tafsiri yake ni kwamba yani cha kwanza kabisa aiheshimu, maana ni kazi. Kwa sababu ni kwamba kama mtu anaweza kupata hela kwa ajili ya kujiingizia hata hiyo vocha kwenye simu ili apate kupost, tafsiri yake ni kwamba anapata hela. Kwa hiyo mtu anapochukulia kitu kama yani anapochukulia simple, umeona, kama mama zetu wa kijijini wanachukulia kawaida ni sanaa. Yaani unatamani hata umkalishe umuelekeze nini maana ya sanaa. Yaani umfundishe, yani umuelekeze tena umkalishe kabisa chini umuelekeze, maana sasa ni sehemu ya chakula. Maana unapomtumia mama kijijini alafu anakuambia achana na hizo habari za sanaa. Yaani inakuwa ni kama ni waga mara nyingi inafanyaga watoto wanakuwa wanajisikia vibaya. Kwa hiyo hata wamama zetu pindi unapomuona mwanao ana kipaji cha uchekeshaji, cha uigizaji, hebu mpe nafasi hata kidogo tu, maana kuna leo na kesho na kesho kutwa. Pindi anapokuja kufanikiwa baadaye, yani sasa wewe unaanza kujilaumu, kwa nini nilimnyima? Kwa nini nilikuwa nampa maneno ya karaha? Unaona? Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wewe kama mama inabidi umpe nafasi mtoto, maana sasa ni ugali anajitafutia. Mtu mwingine hajajaliwa kufanya biashara. Umeona? Maana si kila mtu amejaliwa kufanya biashara. Kuna mtu mwingine ana kipaji cha uchezaji mpira. Umeona? Wakina Aziz Ki huko. Umeona? Wakina sijui wakina nani sijui wanaoita. Kwa hiyo wachekeshaji, yani sijui nielezeje yani kwenye career ya mtu, lakini pindi mtu anapoonekana na kipaji, wewe kama mzazi, wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama ndugu yake, hebu mpe nafasi hata kidogo tu. Ndaro alikuwa ni mwalimu, sasa hivi tunamuona ni mchekeshaji. Umeona? Leonardo alikuwa ni engineer, leo hii tunamuona ni mchekeshaji. Nini maana yake? Ni kwamba ndo career yake ilikuangukia hapo. Kwa hiyo mimi kama comedian naongea, mtoto wako kama ana career ya uchekeshaji, hebu mpe nafasi. Pengine baadaye, yani hiyo uchekeshaji anaofanya ndio inakuwa ni ugali kwa kwenu nyie sasa. Unaona, mtu anapata hela, mwisho siku ndio inakuwa ni anawatumia nyumbani, inakuwa mnapata cha kidogo cha chochote kitu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo inabidi tuangalie hili swala kwa namna moja nyingine. Mama Samia akakaa ile Comedy Award, akaacha usingizi wake akaenda kuangalia wale watu ambao walikuwa wanaangalia ile Comedy Award. Kwa hiyo mama ni alithamini, akajua hawa watu wapo kwenye kazi, na ndio maana akavaa uhusika wa mama akaenda kuwasikiliza. Kwa hiyo wewe kama ndugu yangu, wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama ni mtu wa tofauti, hebu vaa uhusika kwamba ujue comedian nayo ni kazi, uchekeshaji nao ni kazi, uigizaji nao ni kazi. Kwa hiyo ni sehemu ya kuingiza ugali. Clam Vevo leo anamiliki magari mangapi jamani? Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia. Ni nini maana yake? Ni kwamba ni ugali anaopata, anaotafuta. Na si kana kwamba ana career nyingine. Inawezekana ana career nyingine, lakini kinachompa ugali ni uigizaji, ni comedian. Yaani tafsiri yake ni kwamba anapata ugali kwenye comedian. Kwa hiyo tuheshimu kazi ya sanaa. Pengine baadaye inaweza kukupa mafanikio makubwa zaidi. Ni hayo tu. Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye upande wa TikTok unapandika kwa jina la Gasto Comedy, na upande wa YouTube unapatikana kwa jina la Gasto Msele, na ni napatikana kwenye namba hii amini 0653987129. Mimi ukinitafuta mara nyingi napatikana Dodoma.
Tuzo hizi ziwasukume mfanye zaidi na zaidi katika tasnia hii. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana majukwaa ya sanaa za ucheshi ya Cheka Tu, Watu Baki na Punchlines kwa mchango wenu wa kuipa thamani tasnia ya ucheshi hapa nchini. Mmewapa fursa vijana wengi zaidi kuonesha vipaji vyao na kunufaika kiuchumi. Mambo haya tulikuwa tunayaona tu kwa wenzetu, sijui kuna Churchill huko jirani na wengine na wengine. Uganda kuna yule kimama kile anaitwa nani, Tumusime, na wengine na wengine. Hapa kwetu alikuwa kubwa, tulikuwa tukimjua Majuto, lakini leo niliyoyaona hapa juu ya stage ni mambo makubwa sana. Tasnia imekuwa na haikukua tu kiucheshi hivi, lakini na kiuchumi pia, Sababu vijana wetu wale wanafaidika na maisha yanakwenda. Hongereni sana. Ninatambua kwa tasnia ya ucheshi kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilianza siku nyingi nyuma, na si hapa tu nchini kwetu, lakini hata nchi zingine. Lakini wakati ule, wakati mwingine haikuwa ikitumika vizuri. Ilikuwa kunafanywa ucheshi lakini kwa nia ya kumdhalilisha anayetawaliwa, mtawala kumdhalilisha anayemtawala. Kwa hiyo haikuwa na nia njema. Lakini baadaye jinsi siku zilivyokwenda, basi kadri miaka ilivyokwenda, tasnia hii ya ucheshi ilibadilika kadri jamii inavyobadilika. Tasnia hii imekuwa sana hasa miaka ya hivi karibuni. Vile vile utaji wa tasnia hii umeongezeka. Kuna mara moja Kera wa kweli kweli, lakini sio yule wa kwenye stage, aliniambia jana nilikuwa kwenye holi, nilikuwa nimechoka na hisi stress, nikaenda kucheka tu, watu wanasema mnacheka. Kaambia uliishiwa kazi, unakwenda kukaa kwenye holi, watu wanasema wewe unacheka tu. Akasema mama, inasaidia sana, imenitoa uchofu wote na stress zote. Nikasema haya tu, umeshakwenda, umefurahi mwenyewe, sawa. Lakini kwa kweli na mimi leo hapa ndani hapa leo nimefanya kazi sana. Nimeanza mkutano wa kahawa, nimerudi nikaingia mambo ya TRA, nimetoka nikaingia mambo ya DRC na wenziwe, nimetoka hayo nimekuja hapa, nimekuja nimechoka, napiga miayo. Lakini baada ya vijana wangu kufanya mambo yao hapa, hata sura mnaiona imebadilika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, ni tasnia inayokuwa, ni ahadi yetu kwa serikali kwamba tutaendelea kuwashika mkono mweze kukua zaidi, mwe kama wengine, mwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani. Tasnia hii ilitumika pia kufikisha jumbe mbalimbali muhimu kwa jamii. Baadhi yetu tunamkumbuka Bakari Kasim Mbelemba maarufu kama Mzee Jangala, alivyokuwa akitoa mafunzo kupitia ucheshi ikiwemo kuhusu malezi ya watoto wetu. Vile vile wengi wetu tunakumbuka kundi la The Comedy walivyotumia ucheshi kutoa tahadhari kuhusu mafundi feki wa umeme, yaani vishoka, ambao wao waliwaita viwembe, na walivyoonesha vishoka wanapigwa shoti mara kwa mara. Lakini na jumbe nyingine mbalimbali vikundi hivi vilitumia kupeleka kwa jamii. Kwa miaka mingi jumbe muhimu zilifikishwa kwa jamii kupitia sanaa ya ucheshi. Ninafahamu baadhi wanaweza kujiuliza na hata kubeza Rais wa Jamhuri kuhudhuria matukio ya wasanii ikiwemo sanaa ya ucheshi. Nataka niseme hivi kwamba ukiacha ukweli kwamba wasanii ni sehemu ya jamii ya Watanzania, lakini wasanii hawa pia wana mchango mkubwa sana katika jamii na tunaweza tusiutilie maanani, lakini wana mchango mkubwa sana. Moja kati ya vipimo vya maendeleo katika nchi, na nadhani wenzangu mmekuwa mkiangalia, kuna nchi zinapimwa kwa furaha. Nadhani Tanzania tuliwahi kupimwa kwa furaha, na tulikuwa sijui watiro wangapi huko kwenye jambo hili. Lakini jinsi sanaa hii inavyokuwa, tukiingia kwenye maholi na kucheka na kufurahi, tukitoka, mimi kesho naianza siku nikiwa na furaha kabisa, no stress kabisa kabisa. Kwa hiyo kama mimi ni hivyo na ninyi ni hivyo hivyo, kwa tutakapokuja kupimwa kwa furaha, bila shaka Tanzania itakuwa imenyanyuka, kwamba pamoja na kwamba hatuna njaa, mambo yanakwenda vizuri, hakuna, lakini unaweza kuwa na yote bado ukawa na sonono moyoni, lakini ucheshi huu unatutoa sonono za moyo pia. Kwa hiyo watoto hawa wanachangia kuongeza hadhi ya nchi yetu kwenye maeneo ya furaha. Asanteni sana. Kupitia kazi zao za sanaa, Tunafarijika wakati wa majonzi, tunajifunza kwa njia rahisi, lakini zaidi ya hapo wananogesha matukio yetu mbalimbali ya kijamii. Mlikuwa mnawaona watoto wale wa awali wawili waliokuja hapa, wakasema mama, tukupe njia za uchumi, ucheze mchezo na we uwe kijumbe. Sasa ukiitilia maanani, kuna message wamenipa ambayo nikiichukulia si kama walivyoileta, lakini ukiifanyia kazi kuna kitu unasoma. Naweza nikaorganize wenzangu ndani ya SADC, ndani ya East Africa, tukatengeneza tu kimfuko fulani hivi ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye mambo yetu. Na hasa sasa hivi tunavyoona kwamba kwa wakubwa kule kila kukicha kuna katwa hiki, kata msaada huu, kata kile, kata kile. Kwa tunaweza tukacheza hicho kimchezo na mimi kweli nikawa kijumbe. Na kweli tukapata faida. Kwa hiyo kuna mafunzo, kuna mambo mengi ndani yake. Wanasema kwa maskhara, wanacheka, lakini kuna mafunzo ndani yake. Napenda kuhakikishia kwa mara nyingine kwamba wasanii wa sanaa zote, serikali inawatambua, inawathamini na inawaheshimu. Hasa uwepo wangu hapa ni ahadi ya ushirikiano wa serikali kwenu katika kuendeleza tasnia hii, na dhamira yangu ni kuona vipaji vya Watanzania vinaendelezwa. Katika kuendeleza wasanii, amesema waziri hapa, na mwaka jana tulifanya ziara Korea, na nilikuwa na kundi la wasanii walikuweko kule, na moja katika kitu walichoniambia, tuliwapeleka mafunzo, walipojua nipo wakaja kunisalimia. Moja katika kitu walichoniambia wakasema, mama, wenzetu wameendelea sana. Yaani wana eneo lao ambao wanafanya recording, mambo yote, kila kitu kiko huko, ni studio kubwa ya kisasa na nini. Nikawasikiliza nikaambia, lakini mnajua kwamba chumi zetu pia ni tofauti. Korea wako juu, sisi tuko chini. Wakasema tunaelewa, lakini mtoto analia kwa mama yake. Nikamwambia sawa, nimewasikia. Sasa katika ziara ile tulifanikiwa kupata mkopo rahisi kabisa, riba yake ni 0.01. Ni kama tumepewa, chukueni pesa katumieni alafu mrudishe. $2.5 billion. Tukasema katika fungu hili lazima wasanii wafaidike hapa. Na ndio ile aliyesema waziri kwamba tunakwenda kujenga arena ya aina yake, studio kubwa na arena kwa ajili yenu wasanii wa aina zote. Tuko kwenye mazungumzo hatua za mwisho kwa dalili, sababu akikupa pesa yao wale waambie unaitumia kwenye field gani na kwa nini. Nadhani wametuelewa na wamekubali fedha iende huko. Kwa hiyo sehemu ya hiyo fedha tunaenda kuwajengea studio kubwa lakini na arena ili muweze kufanya kazi zenu kwa raha kabisa. Kwa hiyo wasanii wa aina yote, ni imani yangu kwamba mtatumia miundombinu hiyo. Tutaendelea kudhihirisha thamani yenu kwa kuendelea kutunga sera rafiki zitakazokuza sanaa yenu ili vipawa vyenu pia viwanufaishe au viwanufaishe kiuchumi. Vile vile tutaendelea kuhakikisha kwa wasanii wote ikiwemo tasnia ya ucheshi wanapata mrabaha wao stahiki kupitia COSOTA, na waziri amesema hapa. Kama ilivyoelezwa, hii ni tuzo ya aina yake. Tumezoea tuzo za muziki, filamu na nyinginezo, lakini hii ni kwa mara ya kwanza. Lakini wakati nimeingia na vijana wanafanya mambo yao, nilikuwa nazungumza na Ommy, akaniambia unajua watu wako kama Simba na Yanga, wanashindana, saa nyingine wana uhasama, lakini leo hapa wote wameacha tofauti zao na wote wamekuwa wamoja, wako hapa. Kwa hiyo hii ni faida moja ya shughuli hii. Na amesema Leonardo hapa kwamba kuweko sote kwenye holi moja hapa, huu ni umoja wa Kitanzania. Kwa hiyo nizungumze na wanangu Wasanii, haina maana kugombana. Kama wanadamu kutofautiana kupo. Hata mzaliwe tumbo moja pacha, mfanane, mtatofautiana. Kwa hiyo kama wanadamu kutofautiana kupo, sababu mmezaliwa mbalimbali, mmekuzwa mbalimbali, mila, desturi, makabila tofauti. Kwa hiyo kutofautiana kuko, lakini tusitofautiane kama Watanzania. Tutofautiane kama wasanii, na tofauti inapokwisha turudi tuwe wamoja kama Watanzania. Kwa hiyo vile vijiugomvi ugomvi tunavyoviona huko kwenye mitandao na nini na nini haviwapi tija wanangu, haviwapi tija. Haviwapi tija. Mmetofautiana, kaeni, semeshaneni, bro umenikera, samahani, yaishe, muendelee. Mmekwazana kibiashara, kaeni kitako, sheria zipo, mmalize, maisha yaendelee. Msigombane. Haina tija kwenu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba kwa ubunifu wa tuzo hii kutoka kwa mmoja wa wasanii ni ishara kwamba wasanii wanaendelea kujitambua na kujithamini. Hongereni sana vijana wetu. Hongereni sana. Tuzo hizi japo zinafanyika kwa mara ya kwanza, lakini zimefana sana sana. Zimefana kwa maandalizi na pia zimefana kwa zawadi nono kwa washindi. Sasa ni rahisi kuanzisha jambo, lakini kuliendeleza ndiyo kazi. Sasa kuanzisha ni wazo linakuja, unaanzisha, na siku ukianzisha watu wote wanapata hamu kukusapoti, na ndio sisi tuko hapa, lakini kuliendeleza sasa ndio kazi. Kwa hiyo niwaombe wote waliosaidia jambo hili mwaka huu, tuendelee kuliendeleza kila mwaka jinsi miaka inavyokwenda, ili vijana wetu hawa wapate moyo na waendelee kuonesha vipaji vyao, lakini vipaji hivi vinawaendeshea maisha yao, ni njia yao ya ajira. Twende tukawaunge mkono. Niwasihi waandaaji wengine wa tuzo mbalimbali, hakikisheni tuzo zenu zinakuwa endelevu, lakini pia ushiriki wake na washindi wanapatikana kwa haki. Napokwenda kuhitimisha, niwashukuru tena kwa kunipa siku hii, kunitoa nje, lakini washukuru pia kwa kuthibitisha kuwa katika kipindi cha hichi cha awamu ya sita wasanii wanaendelea kunufaika na vipawa na vipaji vyao. Nihitimishe sasa kwa kuendelea kusisitiza umuhimu wa wizara, waziri na viongozi wako, naibu waziri, makatibu wakuu, kuendelea kushirikiana na wadau wote ndani ya wizara yenu kama mnavyofanya sasa. Najua jana tu mlikuwa na TBC, nyuma kidogo hapo mlikuwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo muendelee kwenda nao mpaka tufike safari yetu tunakokwenda. Waziri, umesema kwamba vijana wa Msigwa na Mwana FA wanakurudisha kuwa kijana tena, na mimi nakuona. Nakuona. Kwa hiyo vijana, chapeni kazi, mbebeni baba yenu, nendeni naye vyema. Huyu ni baba, tutakapoheshimiana kazi zitakwenda vizuri. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, seme tu asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kunialika kwenye jambo hili. Pengine na mimi saizi ningekuwa kwenye channel gani ile ya Cheka Plus naangalia, lakini haikuwa hivyo. Nipo kwenye ukumbi na nyinyi na nimeyashuhudia mwenyewe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.